Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini, Mr. DM, Mr. Everything. Karibu sana katika kipindi cha Mikasa Shuhuda, kipindi ambacho huwa kinatukutanisha na watu mbalimbali ambao watu wote hawa huwa wana vitu fulani hivi ambavyo huwa wanatuambia sana, ni zile experience ambazo sisi hatuzijui, kwa sababu pengine hatujawahi kuzipata, hazijawahi kututokea sisi. Kwa huwa tunakutana na watu wa namna hii, na watu hawa wote tunakutana nao sehemu tofauti tofauti, mikoa tofauti tofauti. Kwa mfano kama hapa nipo Kigoma, na hichi kijiji kinaitwaje hichi kijiji?
Kazura mimba.
Kazura Mimba. Ehe, kwa niko Kigoma hapa Kazura Mimba, na niko hapa mzee wangu namuona hapo pia ana ushuhuda, ana story, ana vitu fulani hivi ambavyo kavipitia katika maisha yake ambavyo tunahitaji dunia ivijue, ivisikie, atusimulie amepitia nini, kama ambavyo wale wengine tumekuwa tukiwasikia na kuwaona kupitia hapa. Mzee, kwema?
Salama.
Mzima kabisa?
Sijambo wastani wake.
Wastani manake kidogo.
Kidogo.
Pole sana.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Idrisa.
Idrisa.
Ndiyo.
Idrisa nani?
Nzebere Bahigi.
Ni mzaliwa wa hapa hapa?
Mzaliwa wa Kigoma hii.
Wilaya gani?
Nizaliwa wilaya ya Kasulu.
Kasulu. Hivi yote ni Kasulu hii?
Huku ni Kigoma.
Kuna wilaya ya Kasulu na Kigoma? Kigoma mjini?
Hii Kigoma ni mkoa. Wilaya ile ya Kasulu ni Kasulu ile.
Kwa hiyo ni mzaliwa wa wilaya ya Kasulu, mkoa wa Kigoma.
Mkoa wa Kigoma ndio.
Unaishi wapi sasa hivi?
Naishi Zeze.
Zeze. Zeze ni nini?
Ni kijiji, jina la kijiji.
Kina umbali gani kutoka hapa?
Na umbali wa kama kilomita 10 hivi.
Kilomita 10. Sawa sawa. Sawa, sasa mimi nimekutanishwa na wewe na Valori. Nikisema Valori utakuwa unamkumbuka. Ni mtu ambaye alitoa shuhuda kipindi kile cha nyuma kidogo, miezi kama mitatu hivi imepita. Kwa alitoa shuhuda yake, nafikiri unamkumbuka vizuri. Ni yule ambaye pia Musa Chesa aliwahi kumuelezea. Kwa tukamtafuta naye tukawa tumeongea naye. Kwa Valori amenikutanisha na mzee hapa, na yeye pia ana shuhuda, ana simulizi ambayo atatupatia leo hapa. Sasa mzee wangu,
Naam.
ulipata shida gani?
Mimi shida niliyopata baada ya maumivu haya,
Kabla ya maumivu.
kabla ya maumivu,
Tukio ni nini?
tukio kisa ni kuwa na watoto.
Tukio kwanza lilianzaje? Hebu tueleze hiyo siku tukio linatokea.
Siku hiyo nilienda kazini na mtoto, kwa sababu nilikuwa fundi mbao na chana mbao. Kaenda tukaangusha, tukabirigua, tukajenga punda, tukarudi by saa 8 saa 9 hivi nyumbani. Kufika nyumbani, mama akatupa chakula tukala, nikaoga, tukapandisha kwenda kijiweni kuzungumza na wenzangu. Saa 1 tukafunga mchezo wa bao tuliokuwa tunaocheza.
Yeah.
Basi kabidi niteremke kurudi nyumbani. Nafika karibu na nyumbani, naona kuna mtu yuko anamulika na tocha na kuja saa 2 usiku.
Saa ngapi unarudi nyumbani? Usiku?
Kaona kuna mtu anamulika na tochi, mimi nikafikiri ni mwanamke ambaye nilikuwa nikikutana naye hapo mara kwa mara, kumbe ni adui, ni mwingine.
Hapo ni nyumbani kwa nani hapo?
Hapo ni katikati ya nyumbani kwangu, sijafika eneo langu, lakini nakaribia kufika kama hatua 15 hivi kutoka kwenye nyumba kwenda hapo kwenye tukio lilipotokea.
Okay.
Basi kuja kusogea karibu, maana mwanzo kabisa nyuma huyu bwana alianza kuzuia barabara, sema sitaki mtu wa kupita hapa na barabara, sitaki mtu hii barabara ipite, si kiongozi wa kijiji, si mwenyekiti, si kitongoji, si nani, wote wakakataa.
Alizuia?
Alizuia barabara,
Yeye ni kiongozi au ni nani?
hamna, hana uongozi wowote wala nini, ila alizuia kwamba sitaki mtu apalilie hapa, atakayepalilia nitamfuata nyumbani. Wewe utakuwa nani nije nivizie kwako kama wiki 2 3, Akitoka mtoto na lamba panga,
Mm.
akitoka mke na lamba, halafu naondoka.
Alizuia barabara ni ya kwake, aliichonga yeye.
Sijui sasa. Na uongozi mzima tangu hapo waliogopa, sema
Mm. Viongozi wakamuogopa.
yule bwana yule ni hatari, ukimfanyia kosa anakuja nazuia kwako, kwa sababu tatizo la Tanzania yetu hii ni hili.
Mm. Aha. Mm. Mm.
Tukio likikutukia usiku wanakuuliza ulimuona?
Yeah. Mhm.
Ulimuona? Na kama ulimuona ilikuwa wapi? Kijijini. Ulipiga kelele?
Mm.
Kama ulipiga kelele, nani aliyekuja kukusaidia?
Mm.
Ili na yeye yule atuambie kwamba na mimi nilishuhudia aliyemfanya hivi ni fulani.
Mm.
Kama ni usiku na hakuna mtu aliyekuona akakusaidia kwa kushuhudisha kwa macho ya mtu mwingine tofauti na kwako,
Mm. Mm.
ukimpeleka mahakamani wala hawakuelewi.
Wanataka ushahidi.
Wanataka ushahidi, na kama ni shahidi, kama ni mwanao hawapendi.
Ah. Mwanao hawaamini.
Hawaamini kwa maana wanajua mtoto atapendelea au mke atapendelea mme,
Ah. Kama alikuwepo kwenye tukio la kinsia inabidi tu atoe ushahidi.
hawakubali sasa kwamba kweli kama ni baba, mimi ni mtoto, huyu ni baba, nitakwenda nimuwekee ushahidi mzuri yule kuliko kuweka ushahidi kwa baba.
Hawakubali. Mhm. Mm. Okay.
Hicho ndicho kinachosababisha kwamba watu wakati mwingine anaweza kakubali kwamba sawa, ngoja twende wote.
Mm. Mm.
Ile kusema mnaenda,
Mm.
utamlipia nauli ya kutoka kijijini kwetu.
Mm.
Kwa mfano kutoka kwetu mpaka Kasulu wilayani ni kilomita 48.
Mm. 48. Okay.
Kwa gari unamlipia shilingi 1000, umpeleke kwa 5,000, mrudishe kwa 5,000 na bado umrishe.
5,000. Mm. Mm.
Na hata hivyo kukukubalia sasa ni haya ni mawili.
Mm.
Maana kuna wakati mwingine wengine anasema bwana twende kanitolee ushahidi. Halafu kule polisi wanamzoa wanasema bwana wewe itabidi ubaki kwa ajili kutusaidia upelelezi.
Shahidi anabaki. Kwa wengine wataogopa sasa.
Hata hivi wanaogopa.
Eh.
Tena kama kwa Kasulu yetu, mtu akikufanyia tukio halafu akatanguliza kama shilingi 50,000 hivi kwa yule polisi ambaye ameshika lile darasa lako, utazunguka na kuzunguka upate kitu.
Mm. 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 Upate kitu.
Haki yako uipati.
Mm. Sawa, sasa tuelezee siku hiyo, umeona kuna taa pale inawaka, sijui tochi usiku hiyo, wewe unarudi nyumbani hapo.
Tochi mimi niko nateremka, yeye akawa na yeye kama vile amenipisha hivi, kasimama pembeni kidogo, na mimi nikampisha.
Eh. Mm.
Nikuja kusikia panga kwenye majani, wapo ndo kukinga mkono hivi, mkono chini,
Mm. Mkono. Mkono gani?
huu mkono
Uliumia? Ah. Ngoja nishuti vizuri hapa ili tuone vizuri. Mkono ukafanyaje?
unapiga picha.
Hapo unaonekana. Endelea kuelezea.
Basi nikasikia mkono wote kama vile umekatika, na kweli na mimi nikaanguka chini tayari na kutoweka.
Eh. Kwa hiyo mkono ulikuwa mzima.
Mzima kabisa huu mkono.
Ah, sasa ina maana ulining'inia? Kipande kilining'inia au?
Hapa imebaki ni nyama tu imeshika.
Ah. Hamna mfupa uliounganisha hapo.
Hamna mfupa.
Aisee, pole sana. Endelea.
Ni ufunike.
Endelea.
Baada ya hapo sasa
Eh.
ndio kale kadawa nilikokuwa nako,
Alikata mkono tu.
alikata mkono akakata na kichwa.
Na kichwani pia. Kichwani sehemu gani?
Kichwani sehemu hii,
Ah. Mm. Aha.
na hapa kwenye utosi,
Eh.
na hapa kwenye kifua,
Mm. Na kwenye kifua pia.
na hapa kwenye mkono wa kulia kwenye bega huku.
Eh.
Irukana kaya kana yoroko
Ah.
urakabona kibo
Alafu nikikuangalia hivi usoni, kuna upande nauona uko sawa, upande mwingine hauko sawa.
na
Huu upande ambao hauko sawa. Yaani ndo baada ya hiyo ajali au ila ulikuwa kumbe ulikuwa kama upande mwingine ulikuwa sawa tu.
Nilikuwa mzima kabisa, nilikuwa niko hivi upande kama upande.
Ah. Baada ya kukatakata mapanga.
Baada ya kukatwa mapanga pale,
Eh.
ndo nilikumbuka kukamata ile dawa niliyokuwa nikitembea nayo ya kutoweka.
Eh. Dawa ya kutoroka.
Ya kutoweka.
Dawa ya kutoweka. Dawa ya kutoweka ni nini? Ni dawa, yani dawa gani? Mtu anaweza kauliza hapa.
Dawa ya kutoweka.
Eh.
Unaweza ukawa hapa kupotea yani.
Mm. Ah, kupotea.
Kupotea au kutoweka.
Ah.
Unaweza ukawa mazingira haya alafu mtu akasema au chale zikacheza mwilini kwamba sijui huku sijui huku sijui huku, kuna tukio linataka kutokea ambalo si zuri kwangu.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza muda kidogo jamaa unaona nafika na wewe huyo
Mm. Mm. Kwa wakati unapotea yeye hakuoni.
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 Ah. Kwa hiyo ukaitumia hiyo dawa.
Niliitumia.
Kutoweka ni ulipaa au ilikuwaje?
Hamna, unaondoka tu pale pale, lakini uwezo wa kukuona hana tena.
Mm. Lakini wewe unamuona. Kwa hata wakati unaondoka lazima uje sije akawa ananiona hapa. Ila una wasiwasi ila kumbe hakuoni.
Kwa kuwa inakuwa sio mara yako ya kwanza, basi unaondoka tu kama kawaida, unaenda.
Mm. Mm. Ah.
Salamu.
Okay. Kwa baada ya kukata sasa wewe ndio ikabidi umwache.
Sasa ukishabaki na mkono mmoja tena utafanyaje?
Mm.
Badala ya watoto kusema wameshambulia, nikasema hapana, takuwa tumeenda kinyume na taratibu za Tanzania yetu hii.
Mm.
Hii nchi kama ingelikuwa hata kwamba ipatikane tupate uhuru kwa mtutu, basi sasa hivi tusingekuwa tuko hivi, na maana ingekuwa kama vile Burundi.
Mm. Mm. Mm.
Huyu anamuona huyu ni Mhutu, huyu ni Mtusi, wakikutana sehemu ya faragha.
Mm.
Lakini Tanzania yetu haiko hivyo, maana Nyerere alisema Afrika tumepata uhuru, Tanzania tumepata uhuru, mpaka Afrika yote tuwe huru.
Anam eh. Mm. Mm.
Ukikumbuka ndugu yangu Msumbiji, maaskari walioteketea kule wa Tanzania waliokuja kuzikwa wapi huku Mtwara huku, wengi ni wengi kwa ajili ya kukomboa wale wana Msumbiji.
Eh. Eh. Ni wengi. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawaambia watoto, hapana, nyie kama mmeshindwa kunipeleka hospitali basi acheni.
Kwa baada ya kutoka pale ukarudi nyumbani kwako.
Naam, niliingia kwangu, watoto wakafanya utaratibu namna ya usafiri itakavyokuwa.
Usiku huo ukaingia kwako. Mm. Mm.
Asubuhi yake nikawa niko hospitali ya wilaya
Mm. Mm.
Kasulu Mlimani pale.
Mhm. Mm.
Basi pale
Mm.
siku ya pili yake askari yule aliyetupa PF3 alikuja kunichukua maelezo.
Eh. Eh. Mhm.
Nikamhadithia. Cha kwanza aliniuliza ilikuwa usiku, nani aliyemwona?
Mm.
Kwa sababu ninavyokumbuka na ninavyofahamu, mtu kama umepigwa ukaanguka, kama hukuzirai, huwezi ukapoteza fahamu ya kumbukumbu.
Mm. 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 Ah.
Lakini ukaanguka ukazirai,
Mm.
lazima lile lililokuwa limetukia mbele yako sahau.
Okay.
Lakini mimi sikuzirai, nilianguka tu na aliyenikata nilimwona.
Ulimuona. Na unamjua.
Na namjua jina lake.
Ni nani? Si unamfahamu?
Namfahamu ndio.
Mnakaa naye mtaani? Ah, okay.
Kama hapa na wapi na nyumba hiyo.
Mm. Ah.
Eti ni kama hamna nilichomkosea ndugu yangu sana.
Ulimkosea nini? Mm. Mm.
Yeye anadai kwamba mimi nina watoto wengi, ndicho kisa anachokuwa nazungumzia kwamba mimi
Mm. Nani ana watoto wengi? Yaani yeye kukugombana na kukata mapanga ni kwa sababu una watoto wengi. Yeye inamhusu nini? Watoto wako yeye wanamhusu nini?
si anaona wivu, mimi si shemeji yake,
Yeye hana watoto. Yeye hana watoto.
yeye anao, lakini nadhani anaona kwamba hawatoshi, sielewi.
Wewe ni shemeji yake kivipi?
Mke wake ni dada yangu anayenifuata kwa mara ya pili.
Mm. Mke wake kwa amekukata mapanga shemeji.
Ni dada yangu mimi.
Lakini hiyo mbona sioni kama sababu ya Eti kisa wewe una watoto, au alikuwa tu anakuchukia tu, au ndo muhuni tu mpaka anafunga barabara? Mama anasema mpaka anafunga barabara kuzuia watu wengine.
Acha mimi.
Mm.
Yupo na mzee mwingine
Mm.
aliwahi kukatiwa mtoto wake.
Mm.
Jamaa alichukua kashoka akataka kukata mfupa wa mgongo
Wa mtoto.
wa mtoto huyo, mtoto wa barozi wa kwetu mtaa ule ule.
Mm. Eh. Eh.
Sasa habari za Mungu nazo ni nyingine, ingawa haonekani Mungu, lakini ana maajabu yake.
Eh. Mm.
Alivyomkata kale kashoka, nia akate huu mfupa wa mgongo,
Mm. Eh.
kale kashoka kakapinda, akapiga hapa pembeni, utumbo wote ukatoka nje.
Aha. I see.
Huyo huyo aliyenichararanga hivi.
Mm.
Muda huo kulikuwa na jamaa waliokuwa na salio kwenye simu, wakapiga simu polisi.
Mm.
Polisi walikuja, sasa walimgonga, alipigwa, wakampeleka kule.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya siku hizi jamaa akarudi na mgonjwa bado yuko hospitali.
Mm. Aka? Eh. Kwa walitoa hela.
Ngoja sasa afika na jinadi. Hey, nitawamaliza kila atakayekuwa anacheza.
Mm.
Nagonga shoka, akifa sawa, akifa natoweka kama siku tatu hivi sionekani.
Mm.
Baada ya siku ya nne ya tano narudi, hakuna tena kufuatilia.
Mm. Mhm. Anasema hivyo.
Ehe, anajinadi.
Anajinadi. Mm.
Baada ya hapo yule mtoto wa balozi alipokatwa lile shoka lile, utumbo ukatoka, akapelekwa hospitali akapona.
Mm.
Gharama baba yake ikawa 600,000.
Mm.
Baba yake akazilipa. Baada ya kuzilipa, baba yake na yule mtoto aliyekatwa.
Babake na nani? Mm. Alilipa aliyemkata au mzazi wa mtoto ndo akalipa?
Hamna, mzazi wa mtoto ndiye alilipa hela, hajalipa chochote.
Kwa yule jamaa hajalipa chochote. Kwa nini hajalipa?
Basi jamaa akaenda kalalamika kule mahakamani, wakaja wakamkamata.
Mm.
Oh, sasa mimi jamani, mimi hela sina.
Mm.
Hauna hela, ila kunyosha mkono kukata wenzio penyewe una uwezo huo, ila hela hauna.
Mm. Mm.
Ngoja udumbukie humo ndani kwanza miezi 3, alafu ndio ufunguliwe shtaka la miaka 30.
Mm. Mhm.
Wale marafiki zake na nini wakachanga changa hela ikaenea 100,000 akapeleka.
Mm. Mm. Mm.
Jamani, niko nakimbia natafuta nyingine.
Mm.
Yaani ikawa jumla alitoa hiyo hiyo laki ile inayosambalia pale pale kwa mahakimu na nini, kwamba ngoja tumpe nafasi aenda katafute ili alete hii hela nyingine.
Mm. Mm.
Mazima
Akakimbia.
alirudi nyumbani mpaka leo yupo.
Mpaka leo yupo.
Ndio anasema kwamba yeyote yule akicheza awe mwenyekiti akija tu kunichokoza, basi yeye na mimi nakwenda na bunda najificha nyuma ya choo kidogo, akitokea mtoto
Mm. Anamkata.
nakata.
Eh.
Maana wakija kuuliza, bana ulimuona ni fulani, ulimuona?
Eh. Ehe.
Na sheria inaruhusu kwamba ni kweli, kama bwana ilikuwa usiku ukumuona, achana naye.
Eh. Mm. Eh.
Unaona?
Kwa hiyo
Ndio
hayo mambo aliyafanya zamani au mpaka leo?
nani
Hayo mambo ya kutishatishia watu na kukatakata mapanga.
mpaka dakika hii mtoto wangu mmoja si ameacha shule.
Hata dakika hii ameacha shule. Kwa nini?
Si unajua watoto huwa wanaamka asubuhi wanaenda shule.
Eh, eh.
Yeye anaondoka anakuja kubana karibu na embe fulani hivi, anasubiria na shoka na mkuki na mbwa.
Mm. Eh. Eh.
Sasa wale mbwa wale wanamuona yule mtoto saa 12 yuko anaenda shule.
Mm. Mm.
Wana nini hii? Kuangalia hivi mbwa wa jamaa.
Mm.
Na yeye ndio yuko anajichomeka, anajichomoa kutoka kwenye manyasi.
Mm.
Anaanza kukamata mkuki.
Eh.
Mtoto akarudi ndani akaniambia, nikasema acha na shule mzee.
Mm.
Sasa mimi niwe hivi, wewe tena uumie, kesho itakuwaje?
Mm. Mm. Mm.
Nani atakayesaidia mwingine?
Eh.
Mwisho na mama naye tukimbilia kutafuta chakula, au nakimbilia walema vilema wawili,
Mm.
nakuwa shida.
Sasa
Mtoto ameacha shule mpaka dakika hii
ameacha shule kwa sababu ya
kwa sababu ya huyo huyo bwana.
shule, kwa sababu ya huyo mtu mmoja, kisa yeye ni mbabe mtaani, ana nguvu, hata serikali imemshindwa, na dawa anazo, na dawa za kichawi.
Kisa ni mbabe ndiyo ana dawa na dawa mpaka serikali ya kijiji inashindwa, wanaogopa.
Eh.
Ukipeleka polisi, polisi unakuhoji, wanasema ulimuona?
Eh.
Nani alikuja kukusaidia?
Mm.
Ninayo namba moja ya askari mpelelezi yule aliyenipa PF3.
Eh.
Nilipomhoji mara ya mwisho aliniambia hivi, bana wewe huyo bwana umemshindwa, uhame.
Mm. Yaani wewe ukimbie.
Hebu niambie maneno gani hayo ya polisi? Wakati polisi zamani walikuwa na kofia zina kanembo hapa imeandikwa usalama wa raia.
Mm. Eh.
Ulikuwa ukimwona polisi hivi hata kama una matatizo anasema basi shida zangu zimeisha.
Mm.
Lakini leo polisi anakuambia umemshindwa, kwa maana ya mambo haya, ama tu nikapambane naye au nizidishe hela kama alivyozitoa yeye, na mimi nizidishe.
Mm. Awe. Mm. Eh. Ah. Kwa hiyo anacheza na vitu viwili, hela na uchawi.
Ndio maana na ucha ehe,
Ah. I see.
ndio
Kwa hiyo sasa
na
matibabu yako yaliendaje? Na yameendaje? Uko sawa kwanza sasa hivi?
kichwa hakiko vizuri,
Hakiko vizuri.
kichwa hakiko vizuri kwa sababu mpaka sasa hivi ni kama vile niko kwenye msitu mkubwa mnene unaokuwa unalia wale wadudu
Mm. Mm. Yeah.
umu ndivyo nilivyo.
Mm. Unakuwa unasikia hizo sauti. Mm.
Nasikia hii, labda napumzika hiyo sauti kama kausingizi kama nipitia.
Mm. Sasa hivi unaisikia?
Wewe ipo
Hiyo sauti unaisikia sasa hivi? Ipo. Kwa hiyo haiachi muda wote.
haiachi tangu baada ya kuwa tu nimeumizwa kichwa, iko hivi.
Ah. Alikugharamia matibabu yako sasa?
Hakuna hata senti,
Matibabu yako aligharamia nani?
mimi mwenyewe na familia.
Ulifanyaje? Maana ulisema mpaka uliuza kila kitu. Ilikuwaje? Hebu tusimulie hapo.
Hapo baada ya kuwa niko kule, sikuruhusiwa kutoka kule.
Mm.
Unaruhusiwa kutoka pale hospitali baada ya kuwa umelipa pesa.
Hospitali gani hiyo?
Hospitali ya wilaya Mlimani pale Kasulu.
Mlimani. Iko Zeze.
Iko Kasulu.
Ah, Kasulu. Kwamba ukienda pale unaumwa wanakutibia bure kama hauna hela. Ila wakati wa kutoka ndio itabidi mpaka ulipie kwanza.
Kweli pale inasemekana ni bure, lakini kama hivi nilivyokuwa, ukaenda hauna hela nyingine unafia pale.
Mm. Mm. Ah.
Maana wanakuletea karatasi, wana unapaona hivi, unaona hii karatasi, nenda kwa Dubai kanunue dawa.
Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Yupo jamaa mmoja anauza dawa pale, kuna nyumba ghorofa moja juu, unakuta kuna maandishi yameandikwa Dubai,
Yeah.
nenda ukanunue pale dawa.
Mm.
Kama hauna hela umo utapewa paracetamol moja asubuhi, nyingine kesho paracetamol hii.
Mm. Moja.
Sasa itakusaidia nini kama uko hivi kama nilivyokuwa?
Ina maana kama hauna hela na ugonjwa unataka kukuua, manake unakufa.
Basi unakufa. Unakufa.
Ah. Matibabu yako yaligharimu kiasi gani?
Yaligharimu shilingi 860,000
Mm.
na arobaini na hizi na 45.
Mm. Na 45. Ambako ndo ulisema sasa ilibidi uuze nini vingine?
Maharage, mahindi, mpaka sasa hivi chakula kinanipa shida.
Chakula.
Na mbuzi na kuku, yani nilimaliza kila kimoja.
Ulikuwa unafuga
Nilikuwa na mbuzi hawa watano.
mbuzi watano. Aha. Na kuku.
Nilikuwa na jogoo wa madume matatu.
Eh.
Nikauza na maharage, nikauza na mahindi, zikaenea.
Eh. Mm.
Ndo kutoka.
Ah. Sawa. Kwa hiyo sasa
Ndio.
stori yako inasikitisha, mapitio ambayo umepitia hapo. Na mimi najua kuna watu watajitokeza hapa wataki kukusaidia. Mawasiliano yako wanakupataje kwa namba ya simu?
Namba yangu ya simu uiandike tu.
Ipo kichwani? Ipo kichwani? Simu unayo lakini iko wapi?
Ninayo simu hii hapa.
Iko hewani?
Iko hewani ndio.
Ah, kwa namba ya simu ndo au umekalili kichwani?
07
Yahitaji.
074
Ngoja kidogo. Nataka uongee karibu na mic hapa. 07.
074
Ehe.
32 75 65 Mwisho 9 9
Ehe. Mhm. Mm. Mwisho? Irudie tena.
074 32 75 65 mwisho 9.
Mwisho 9. Ah. Sawa. Kwa hiyo sasa kwa sasa hivi unafanya shughuli gani?
Sasa hivi sina kazi yoyote, nitafanya kazi na mkono huko hivi. Sina kazi, nashinda nimekaa usiku na mchana. Nikikosa kukaa ni kulala. Kutwa naweza nikalala hata mara 4. Sasa usiku ndio nakuwa kama bodyguard vile.
Usingizi hamna.
Usingizi hamna, nilimaliza.
Huyu jamaa yupo hayupo?
Yupo anaitwa Gabrieli au Gabo Matagira.
Anaitwa nani? Gabo. Mbabe. Yuko mtaani.
Yuko mtaani
Anadunda.
kama kawaida.
Ah, kwa hiyo serikali imemshindwa au anatoa hongo.
Ni mambo mawili, hera au
Ah. Sawa. Sasa
ndio
kipindi hiki inawezekana hata kuna mkuu mmoja hivi wa polisi anakitazama hapa au kiongozi mmoja mkubwa anatuangalia muda huu na anakutazama pia. Hata Mheshimiwa Rais
Samia.
anaweza akakutana na interview yako hapo anakuangalia. Una jambo gani la kumwambia au kumuomba?
Na ni mimi kama nikiwa kama Mtanzania, ombi langu kwanza nilitaka huyu bwana anayetisha na tisha na wengine na familia yangu, kwanza serikali nisaidie juu ya huyu, basi angalau nifike naye mahakamani na jamhuri nione kwamba mimi nilikuwa mzima halafu niko hivi, ili na yeye pale jamhuri nawezi kamhoji, wakamuuliza namna alivyonifanya hivi ninakulaje? Maana baada ya yeye kunifanya vile inatakiwa ahudumie familia yangu yote, lakini hata senti moja haikutoka kwake, na bado anazidi kufuatilia nyumbani, huwa anakuja usiku.
Mpaka leo anakuja kufanyaje?
Sijui yeye anavyovitafuta anajua.
Mtoto mpaka leo haendi shule.
Mtoto mpaka leo haendi shule, alikuwa darasa la
Alikuwa darasa la ngapi? La 5.
5 mwaka juzi.
Ah, ni mwaka gani ameacha kwenda shule? Mwaka juzi. Ina maana sasa hivi angekuwa darasa la ngapi?
Sasa hivi angekuwa yuko darasa la 7.
La 7.
La 7.
Mtoto huyu ambaye pengine angekuja kuwa mtu fulani huko mbele, lakini kuna muhuni mmoja tu anajitokeza na anajaribu kukatisha ndoto za watoto. Na naamini huyo ni mtoto mmoja, lakini huwezi kujua kwa sababu kama analeta vurugu mtaani, maana yake kuna wengi, yani athari inaweza kuwa sio kwako peke yako.
Ndio.
Ina maana pengine kuna watu wengine wengi zaidi kawazuia kufanya shughuli zao, au watoto wengine pia wameshindwa kwenda shule au kutimiza majukumu yao fulani kwa sababu yake yeye. Kwa hiyo basi, na mimi niongee kidogo hapa. Serikali waga ishindi kitu. Hakuna mtu mkubwa zaidi ya serikali, hata angekuwa kiongozi wa level gani. Sasa mtu kama huyu ameleta vurugu kidogo mtaani, kwa hiyo nafikiri hatua basi inabidi zichukuliwe ili wengine wawe salama, kwa sababu huwezi kujua anaweza kaendelea, na huwezi kujua ataendelea mpaka lini, na pengine athari inaweza kuwa mpaka lini pia. Yule mtoto ambaye alikuwa anataka mkate hapa anaendeleaje sasa hivi?
Alishapona na alihamia Morogoro, alikataa kusema kwamba baba hata kuja kutoa salamu hapo siji, nitakuja mpaka baada ya kusikia huyo bwana amekufa.
Arudi.
Kwa mzee yuko hapo anapata shida, labda atumiwe hela kwenye simu, lakini kusema kwamba anakuja kwamba amuone baba yake na yule bwana yuko pale, hataki.
Hataki.
Alikataa ndani. Alikataa.
Kwa sawa. Pia nafikiri baada ya kuwa tumeona mzee amepitia changamoto kadhaa hapa, kwa hiyo kwa yeyote ambaye atakuwa na chochote, namba yake ndio hiyo ambayo kahitaji. Namba si iko hewani muda wote. Kwa watu mumpigie, tumfariji pia. Na kama una chochote basi uweze kumsaidia. Kwenye Bible, kwenye Quran vinatufundisha kusaidia watu.
wenye uhitaji. Kwa hiyo naamini kila kitu kitakuwa sawa na mtafanya hivyo, na Mungu awabariki.